Maombi mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninauomba huo uwepo wako unaoachilia neema, huo uwepo wako unaoachilia nguvu. Nenda mbele za Bwana, mwambie ninaomba uwepo wako. Mwambie Bwana, ninaomba uwepo wako. Ee Yesu, tunaomba uwepo wako. Tunakuhitaji Mungu wetu, tunakuhitaji Mwokozi, tunakuhitaji Bwana mwenye uweza, tunakuhitaji Bwana mwenye nguvu, tunakuhitaji Mungu uliye mkuu, tunahitaji neema yako, tunahitaji uweza wako. Mwambie Bwana ninakuhitaji, mwambie Yesu ninakuhitaji. Nena mbele za Mungu, usinyamaze. Wewe mwambie Bwana, bila wewe siwezi, bila neema yako bado siwezi, bila nguvu zako bado siwezi, bila uwepo wako bado siwezi. Mwambie Bwana, hili ni ombi langu. Nena mbele za Bwana, mwambie ee Yesu, hili ni ombi langu. Mwambie Bwana, ni ombi langu, ninataka kukutana na wewe, ninataka nikutane na Yesu, nikutane na wewe Bwana, nikutane na wewe Yesu. Ninahitaji uwepo wako Bwana, ninahitaji neema yako Mwokozi. Ee Bwana, tunakuhitaji. Ee Mwokozi, tunakuhitaji. Ee Jehova, tunakuhitaji. Tunahitaji uwepo wako, tunahitaji uwepo wako Bwana, tunahitaji uwepo wako Yesu, tunahitaji uwepo wako Mwokozi. Pasipo wewe hatuwezi lolote, pasipo wewe hatuwezi chochote. Tunahitaji neema yako, tunahitaji uweza wako, tunahitaji uwepo wako Mwokozi. Ukaachilie uwepo wako katika maisha yetu, ukaachilie uwepo wako. Ee Bwana, achilia uwepo. Ee Yesu, achilia uwepo. Ee Mwokozi, achilia uwepo. Tunakuhitaji ee Bwana, tunakuhitaji ee Mwokozi. Mwambie Bwana, kaachilie uwepo. Mwambie Bwana, ninahitaji neema itakayonivusha. Mwambie Bwana, ninahitaji neema itakayosimama pamoja nami. Mwambie Bwana, ninahitaji neema itakayotetea maisha yangu. Mwambie Bwana, ninahitaji nikuone, niuone uweza wako, nizione nguvu zako, niyaone matendo yako, nizione fadhili zako. Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Yesu, ninahitaji niyaone matendo yako ya ajabu, ninahitaji niyaone matendo yako ya ajabu. Ee Bwana, achilia neema. Ee Yesu, achilia neema. Ee Roho wa neema, ukaachilie neema. Sisi watoto wako Bwana, tunataka tukuone, tukuone Yesu, tukuone Mwokozi, tukuone Jehova, tukuone Mungu wetu, tuzione nguvu zako, uone uweza wako, tuone mkono wako, tuyaone matendo yako, tuzione fadhili zako. Tunataka tukuone Bwana uliyeketi mahali pa juu kwenye kiti cha enzi palipoinuka sana. Wewe ndiye Mungu tunayetaka tukuone, wewe ndiye Bwana tunayetaka tukuone, wewe ndiye Mwokozi tunayetaka tukuone, wewe ndiye Jehova tunayetaka tukuone. Tukuone Baba yetu, tukuone Mwokozi wetu, tukuone Jehova Shama, maisha yetu yakuone. Yesu, tukujue, tukufahamu Bwana, tufahamu neno lako, tufahamu kweli yako, tufahamu uweza wako, tuyafahamu matendo yako. Ee Bwana, tukuone. Ee Yesu, tukuone. Ee Mwokozi, tukuone. Tunataka tukuone, tunatamani tukuone, tunatamani tukujue. Tunahitaji uwepo wako, tunahitaji uwepo wako Bwana, tunahitaji uwepo wako Mwokozi, ukaonekane juu yetu, ukaonekane kwenye maisha yetu, ukaonekane kwenye maisha yetu. Tunakushukuru Bwana.
Asante Mwokozi, tunakushukuru Mwokozi. Asante kwa ajili ya saa nyingine ambayo Bwana tunaenda kusikia neno lako. Asante kwa ajili ya saa nyingine ambayo Bwana unaenda kuzungumza nasi. Ninajua Roho Mtakatifu unalo neno la kutufaa, unacho kitu cha kufaa maisha yetu, unacho kitu cha kufaa katika maisha yetu. Nasi Bwana, ni saa nyingine ambayo tunasogea mezani pako kwenye chakula cha uzima, kwenye chakula cha maisha yetu, kwenye chakula cha safari yetu. E Bwana, fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, zikasikie kile ambacho Roho Mtakatifu unaongea nasi siku ya leo, zikasikie kile ambacho Roho Mtakatifu unazungumza nasi siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninawaleta watoto wako hawa, ninawaleta Bwana mikononi mwako, zikashikwe fahamu zao katika jina la Yesu Kristo. Ninateka nyara fikra zao zikakutii wewe katika jina la Yesu. Ninanyamazisha kimya kila mawazo ambayo adui anayapanda ndani yao, bali Bwana, hii mbegu ya uzima inayoenda kuachiliwa saa hii, hii mbegu ya uzima inayoenda kuachiliwa saa hii, ninaomba Bwana ikawe ni sauti itakayozungumza na kubadili maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Maisha ya kila mmoja yakabadilishwe kupitia neno lako na uweza wako Bwana, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Hebu mshangilie tena Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mshangilie tena Yesu kwa makofi. Amen. Unaweza ukakaa mahali ulipo. Chukua kabisa peni yako, chukua daftari lako. Tunaendelea na somo lile lile. Ni sehemu ya tatu ya somo ambalo tumekuwa tukijifunza kwa habari ya kuangusha ngome na kumiliki uhuru wa kiroho. Tumekuwa tukijifunza kuangusha ngome na kumiliki uhuru wa kiroho. Sema kuangusha ngome na kumiliki uhuru wa kiroho.
Uhuru wa kiroho.
Hiki ndio kitu ambacho tumejifunza katika wiki nzima hii. Kwa leo tunaenda sehemu ya tatu la hili somo kama ambavyo Roho Mtakatifu ametujalia. Kwa nina mambo machache ya kurejea na mambo machache ya kurejelea ili angalau yule ambaye hakubahatika kuwepo basi na yeye aambulie neema hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulisema kwamba ngome ni vikwazo ambavyo adui ameviweka ili kuwazuia watoto wa Mungu wasipige hatua. Kwa tunapozungumzia ngome ni vile vitu ambavyo shetani amevipanda kwenye maisha ya mtu au shetani ameviweka kwenye maisha ya mtu, na vitu hivyo vinamzuia mtu kupiga hatua. Manake kuna mtu anaweza akawa anatamani kufanya jambo linalohitaji fedha, lakini hakuna uwezekano wa kupata hiyo fedha. Kuna mtu anaweza akawa anatamani kusoma na akili kabisa nayo kwamba mimi ninataka nisome, lakini kama kuna ngome ambayo imesimama kwenye eneo la fedha, ndo pale utaona kwamba pamoja na akili ya darasani, pamoja na kwamba anapenda kusoma, pamoja na kwamba anapenda piga hatua aende mahali fulani, ndo pale utakapoona kwamba anasema nimeshindwa kusoma kwa sababu nimekosa ada.
Manake pamoja na akili, pamoja na ufahamu alionao, kwa sababu kuna ngome imesimama kwenye eneo la uchumi, maana yake kuna hatua ambazo zinazohitaji uchumi hataweza kuzipiga kwa sababu kuna ngome imesimama kwenye maisha ya wewe kulitimiza kusudi la Mungu, kwenye maisha ya wewe kuelekea kule ambako Mungu amekusudia. Kama kuna kitu kimesimama au kama kuna dhambi imesimama, hiyo dhambi ndio tunaoita ngome au kizuizi. Kwa ujumla tunavyozungumzia ngome ni vile vizuizi ambavyo vimesimama kwa ajili ya kuzuia na kuhakikisha watoto wa Mungu, jambo la kwanza wapige hatua, lakini jambo la pili kuhakikisha watoto wa Mungu wanakuwa hawana mahusiano mazuri na Mungu. Kwa sababu baada ya kuokoka Mungu anachokitaka ni mahusiano mazuri kati ya wewe na huyo Mungu uliyemwamini.
Amen.
Maana yake dhambi inapoendelea kusimama, ubaya unapoendelea kusimama, maana yake ni kwamba unakuwa hauna mahusiano mazuri kati ya wewe na Mungu uliyemwamini. Maana yake kuna kitu kinachokuzuia, kuna kitu ambacho kinazuia uwepo wa Mungu, kuna kitu ambacho kinazuia neema. Biblia inasema hivi, tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo. Maana yake hata baada ya kuokoka, sio kwamba kinachobadilika tu ni roho yako, unabadilika mpaka maisha yako ya mwilini. Maana yake kama kabla hujaokoka ulikuwa unashindwa hata fedha ya kula, maana yake kwa sababu baada ya kuokoka kuna baraka ambayo Mungu anaiachilia kwa yoyote aliyeokoka. Ipo hiyo baraka anayoiachilia Mungu ndiyo inayoachilia neema na kibali cha wewe kupata vile vitu ambavyo mwanzoni vilikuwa havipatikani. Lakini kama ngome ikisimama au vizuizi vikisimama, maana yake ni kwamba hata baada ya kuokoka kuna maisha ambayo hautayaishi. Na ndio maana hata kanisa la leo, nikisema kanisa la leo ninazungumzia watu waliookoka. Pamoja na kuokoka, kuna watu wengi ambao bado wameonewa kwenye eneo la magonjwa na adui. Kuna watu wengi ambao wana vilio, wanalia kwa habari ya watoto wao wameharibikiwa, lakini wameokoka. Kuna watu wengi ambao kuna dhambi imekaa, ambao ana struggle aiondoe, lakini anaona hamna namna ya kuiondoa. Na wengine akiingia kanisani ndipo maisha yake ya utakatifu, lakini akitoka nje ya jengo la ibada, maana yake maisha yake ya utakatifu yameishia hapo. Sasa vile vitu vyote vinavyokuzuia wewe usipokee baraka, vinavyokuzuia wewe usimche Bwana, vinavyokuzuia wewe usilifahamu neno la Mungu, hivyo ndivyo vitu vinavyosimama kama kizuizi au ngome. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumzia ngome tunaongelea kwa habari ya vizuizi. Lakini pia tumesema kuangusha ngome na kumiliki uhuru wa kiroho. Kumbe kuna swala la kuziangusha ngome na kuna swala la kumiliki uhuru wa kiroho. Paulo anasema hivi katika Waefeso 6, Efeso 6 ule mstari wa 12, anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu, juu ya majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza. Lakini anazungumza mwishoni, anasema katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
Roho.
Na neno linasema hivi, silaha za vita vyetu sio za mwili huu, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome.
Ngome.
Manake kumbe mahali anapopigania mtu aliyeokoka ni rohoni. Sasa kama hana uhuru ule katika ulimwengu wa roho, maana yake ni kwamba yataonekana maisha ya kushindwa hata katika ulimwengu wa mwili. Baraka iliyo rohoni, ili uweze kuishika katika ulimwengu huu wa mwili au uweze kuishika na ionekane, unahitaji kupigana na hizi falme na mamlaka. Utakapozishinda hizi, Maana yake ni kwamba ndipo utakapoona mpenyo kwenye maisha yako ya kawaida. Kwa nini wengi wameshindwa? Ni kwa sababu kwenye eneo la rohoni bado watu wengi wana udhaifu. Kwenye eneo la rohoni bado watu wengi hawajui Mungu anasema nini kwa habari ya kushindana kwetu. Na ndio maana kuna vita zilipoinuka kwenye maisha yetu tukaanza kujibishana na watu. Na ndio maana kuna vitu vilipotokea kwenye maisha yetu tukaanza kunung'unika au tukaanza kuona kana kwamba baada ya kuokoka hakuna faida ambayo tumekutana nayo. Unafaidika na uokovu kama unalielewa neno la Mungu sawasawa. Kiwango chako cha uelewa kwenye neno ndiyo kiwango cha utendaji wa Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima we mtoto wa Mungu uelewe haupigani katika namna ya mwilini wala haushindani katika namna ya mwilini.
Amen.
Sasa ili uweze kushindana, ili uweze kushinda, unahitaji kitu kinachoitwa uhuru wa kiroho. Kinachofanya uziangushe hizi ngome, kinachofanya uzishinde hizi mamlaka ni pale ndani yako uliokoka, ndani yako uliyemfahamu Kristo, unapokuwa na uhuru wa kiroho. Na uhuru wa kiroho hautokani na dini. Mnisikilize.
Amen.
Uhuru wa kiroho hautokani na dini. Uhuru wa kiroho hauji kwa sababu wewe ni Mpentekoste, wala uhuru wa kiroho hauji kwa sababu wewe ni Mkatoliki, wala uhuru wa kiroho hauji kwa sababu wewe ni Mlutheri. Uhuru wa kiroho unakuja pale unapolifahamu neno. Maana yake ndani ya kulifahamu neno ndiko uliko uhuru wa mtu wa maisha yake ya rohoni.
Amina.
Mwanadamu ana mtu wa nje na ana mtu wa ndani.
Amen.
Mtu wa nje anakula vyakula vya kawaida, ugali, maharage, sawa eh? Lakini mtu wa ndani chakula chake ni neno. Maanake hiki unachokipata sasa hivi ni kwa ajili ya mtu wa ndani, ili huyo mtu wa ndani aweze kutembea sawasawa na hatima yake. Maanake vile unavyolifahamu neno, ndani yako inatengenezeka nguvu. Hiyo nguvu inayotengenezeka ndani inayotokana na neno, maana yake itaanza kuutawala mwili. Nilikwambia hata dhambi ili mtu aifanye lazima ndani ya akili yake kuna kitu aliwaza, kuna kitu alifikiri. Maana yake mtu anatenda dhambi rohoni kabla hajaingia kutenda dhambi mwilini. Ndio maana Yesu akasema hivi, yoyote atakayemtazama mwanamke kwa macho na akamtamani amekwisha kuzini. Maanake hata dhambi haianzii mwilini kwamba umefanya, ili mradi ulifikiri vibaya, ili mradi umewaza vibaya, ili mradi umekusudia kutenda. Kinachotokea sasa baada ya akili yako kutawaliwa na hicho ulichofikiri, ndicho mwili unachoenda kutenda. Sasa linapoingia neno linakubadilisha wewe kule kufikiri kwako na kuwaza. Likisha kubadilisha neno, kuna saa litakwambia ni saa ya kuomba, hata kama mwili hautaki, kwa sababu akili imebadilika. Huu mwili unachoka, huu mwili tulionao unaweza ukachoka, huu mwili tulionao unaweza ukaugua, lakini ule utu wa ndani ukiwa na uzima, huo ndio unauachilia uzima hata kwenye mwili huu hapa wa nje. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kuumiliki uhuru wa kiroho lazima uwe mtu mwenye kiu ya neno na uliyejaa neno.
Amen.
Kitabu kile cha Wakorinto wa pili ile sura ya 10, ile sura ya 10 na mstari wa 4 mpaka wa 5. Utanifuatisha. Sema, maana silaha za vita vyetu
Maana silaha za vita
si za mwili.
Si za mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo
Maana za vita si za mwili, bali zina uwezo
katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha ngome.
katika kuangusha ngome, Hata kuangusha ngome.
Mstari wa 5 sema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka
Kuangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Biblia inasema hivi, silaha za vita vyetu hazipo mwilini. Manake sisi ambao tunashindana na hizi falme na mamlaka hatuna namna ya kushindana nazo katika namna mwili. Namna pekee tuliopewa na kushindana na shetani, tuliopewa kushindana na mawakala wa kuzimu, tuliopewa kushindana na wachawi, tuliopewa kushindana na wakuu wa giza ni katika namna ya rohoni. Sasa anasema hivi, tukiangusha kila ngome. Biblia inasema na kila kitu kilichojiinua na kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu inasema hivi, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mnatisikia? Ndivyo elimu ya Mungu inavyosema. Elimu ya Mungu haijasema kuna matatizo makubwa au kuna matatizo madogo. Elimu ya Mungu imesema ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, ukiuambia mlima ng'oka na ukatupwe baharini, huo mlima utang'oka. Manake kumbe si swala la ukubwa wa tatizo mwilini, ni swala la kuelewa kwamba uhuru wa kiroho, kama fikra zako zimeokoka, kama akili yako imeokoka, maana yake ni kwamba na hata vitu vya maisha yako vitaokoka.
Amen. Amen.
Kuokoka tunasema ni kuhamishwa kutoka sehemu ya hatari na kuletwa sehemu yenye usalama.
Amen.
Sasa Mungu anapotuokoa ameziokoa hatima zetu. Mungu anapotuokoa ameokoa maisha yetu. Hawezi akayaokoa maisha yetu alafu akauacha uchumi wetu nje huko kwa shetani. Na Mungu hawezi akakuokoa roho yako alafu akauacha mwili wako ukiwa na magonjwa. Mungu anapokuokoa anakuokoa katika mambo yote, anakuokoa katika vitu vyote. Ndio maana neno linasema hakuna uchawi juu ya Yakobo.
Amen.
Manake hata kama ulirogwa, hata kama kuna vitu vya giza vilikusumbua, kwa sababu tu ya kuokoka, kwa sababu tu ya kumfahamu Kristo, manake ni kwamba kila kitu kwenye maisha yako kinatakiwa kibadilike. Lakini ili kila kitu kibadilike, unahitaji uhuru unaoitwa uhuru wa kiroho.
Amen. Amen.
Tunapozungumzia uhuru wa kiroho, ni uwezo wa wewe kuweza kupambana katika ulimwengu wa roho na kushinda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapitia. Nilikwambia hivi, ili uweze kuwa huru au uweze kuwa na uhuru wa kiroho, kuna ukweli unaohitaji kuujua. Sema, ili niweze kuwa huru,
Ili niweze kuwa huru,
ili niweze kuwa huru
ili niweze kuwa huru na kuangusha ngome.
na kuangusha ngome, kuna ukweli ninahitaji kuujua.
Kuna ukweli ninahitaji kuujua.
Kweli ninahitaji
Ukisoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya 8 na mstari wa 32, Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sema, nitaifahamu kweli,
Amen. Nitaifahamu kweli,
Nitaifahamu kweli, nayo hiyo
nayo hiyo kweli
nayo hiyo kweli
kweli
itaniweka huru.
itaniweka huru.
itaniweke.
Kumbe kuna swala la wewe kuokoka, manake umemfuata Kristo, manake umekombolewa, maana yake umehamishwa. Lakini kuna swala la wewe kuifahamu kweli.
Amen.
Manake hata kama umeokoka lakini hauifahamu kweli, kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako hautakuwa huru. Kuna mambo ambayo kwenye maisha yako utaonewa. Kuna mambo ambayo kwenye maisha yako hautaweza kuyashinda hata ungeomba mwaka mzima. Kumbe ukweli au ile kweli ya Mungu ndiyo inayomweka mtu huru kwenye maisha yake.
Amen.
Kweli ya Mungu nimesema inamweka mtu huru kwenye maisha yake.
Amen.
Biblia inasema hivi, fungua Yohana ile 16, 14 mstari wa 6. Utaona Yesu anasema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu Haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Yohana hii 14:16, Yesu anasema yeye ni njia na nini? Na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye Yesu. Hapa anasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Huru.
Manake kwenye Yohana 16 Yesu anaposema hivi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, manake kwenye Yohana 16 Yesu anatoa jibu kwa kusema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Manake hiyo kweli iliyokuwa inazungumziwa ni ile wewe kumfahamu Yesu. Amesema hivi, labda nirudie hivi. Sema nitaifahamu kweli,
Nitaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaniweka huru.
nayo hiyo kweli itaniweka huru. Alafu sema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mimi ndimi njia, kweli na
Manake ile kweli inayozungumziwa kwamba tutaifahamu ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Manake unapomfahamu Yesu, huyo ndiyo kweli ya maisha yako, ndiyo kweli ya hatima yako, ndiyo kweli ya afya yako, na ndiyo kweli ya ujumla ya kila kitu unachokitaka kwenye maisha baada ya kuokoka.
Amen. Amen.
Kwa unapomfahamu Yesu, viwango vyako vya kiroho vinapokuwa katika neno, vinapokuwa katika kumfahamu, na ndivyo kunapokuwa na mpenyo kwenye ulimwengu wa roho wa mambo yako kuachiliwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 60 ile mstari wa 11, Isaya sura 60 mstari wa 11, Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Manake maisha ya mtu aliokoka, kila kitu kipo wazi. Kama ni afya wazi, kama ni uchumi wazi, kama chochote anachokitaka ni wazi, ila kile kiwango cha kumfahamu Kristo ndicho kinachopunguza uwezo wa watu wengi hata kujibiwa maombi, uwezo wa watu wengi kukemea maroho ambao unakuta yanawafuatia na yaondoke, kwa sababu baada ya kuokoka wengi wamekuwa hawana bidii kwenye neno. Wengi wamekuwa hawana bidii kwenye neno la Mungu, hawana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na shida ambayo tumekutana nayo, ambayo mimi naweza nikasema hii ni kansa, imefika mahali hatusomi neno la Mungu, tunataka tuende mahali sasa tutabiriwe. Mtu akifika aseme wewe unaitwa fulani, ehe, wewe fulani, mlango wa nyumba yako ni namba fulani, unaishi mtaa fulani, alafu hapo ndo unasema umekutana na Mungu. Biblia inasema mutaifahamu kweli, alafu hiyo kweli itaweka. Sasa hiyo kweli ambayo neno linazungumzia kuifahamu, nimekuambia ni Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, utaona hapa neno la Mungu linazungumza kitu kizuri sana.
Amen.
Sema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
vyote vilifanyika kwa huyo,
vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
vyote vilifanyika wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ukija mstari wa 14, Biblia inasema naye neno alifanyika mwili. Sema naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, akakaa kwetu,
Naye neno alifanyika, akakaa kwetu, akakaa kwetu,
nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona
nasi tukauona
utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ukirudi kwenye huu mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na neno. Manake Kilichokuwepo mwanzo kabla ya vitu vyote ni neno. Ndo maana ya hapo mwanzo kulikuwapo na neno.
Maneno.
Biblia inasema naye neno alikuwa kwa Mungu. Lakini huyo neno aliyekuwepo mwanzo, mahali alikokuwa anapatikana ni kwa nani?
Kwa Mungu.
Ni kwa Mungu. Biblia inasema naye neno alikuwa Mungu. Manake huyo mwanzo ambaye Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa hapo na neno, ndo anasema kwamba huyo neno ndo aliyekuwa ni nani? Ni Mungu. Maana yake kwa sentensi moja tungesema hivi, hapo mwanzo kulikuwapo na Mungu. Alafu huyo Mungu aliyekuwepo mwanzo, yeye amejitambulisha kwamba ni neno.
Amen. Amen.
Hapo Biblia inasema pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika.
Fanyika.
Maana yake yote unayoyaona duniani, vyote unavyoviona vilivyopo, vyote vyote, wanyama na sisi, aliyevifanya hivyo ni neno. Sasa huyo neno ambaye alikuwapo mwanzo, huyo neno ambaye aliumba, huyo neno ambaye neno linasema hakikufanyika kilichofanyika. Ukija mstari wa 14 ndio Biblia inasema huyo neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Hapa anasema amejaa neema na nini? Na kweli. Kumbe Yesu Kristo ndiye neno mwenyewe. Kwa viwango vyako vya kumfahamu Yesu vinategemea kiwango cha maarifa cha neno la Mungu ambacho kimeingia na kujaa ndani yako. Ndio maana Daudi akasema, neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Nataka nikwambie ushuhuda wa Daudi. Daudi kuna nyakati ambazo alipita za kukosea. Jambo la kwanza, ilikuwa ni kawaida ya wafalme kwenda vitani kila mwanzo wa mwaka. Daudi alipoona ameshinda vita vingi, alipoona kila vita anayopigana anashinda, akasema sasa hivi nitatuma majeshi yaende, mimi sitaenda. Biblia inasema alipokuwa katika nyumba yake ya kifalme, akiwa yupo juu, akamuona mwanamke anaoga. Biblia inaeleza wazi, Daudi akamtamani yule mwanamke. Alipomtamani yule mwanamke akalala naye. Kwa bahati mbaya, Daudi akagundua kwamba yule mwanamke ni mjamzito. Na kwa sheria ya taifa la Israeli ilikuwa ukiisha lala na mke wa mtu au kizini, sharti lilikuwa ni upigwe mawe mpaka ufe. Sasa Daudi akafikiri moyoni mwake, nitaficha namna gani aibu hii? Alichokifanya Daudi, akaamuru ya kwamba mleteni mume wa huyu mama, alikuwa anaitwa Uria. Alipoleta, Daudi akamlewesha kwa pombe ili angalau akalale na mke wake. Akilala na mke wake ionekane kwamba ile mimba si ya Daudi bali ni ya huyo Uria. Lakini Uria pamoja na kuwekewa kilevi hakuenda kulala nyumbani mwake. Uria akasema siwezi nikalala nyumbani kwangu wakati sanduku la Bwana halipo. Manake aliheshimu kwamba hii ni saa ya vita. Manake ndani ya Uria alijua kuna majira ya kukaa na kuna majira ya kupigana vita. Kwa sababu yalikuwa ni majira ya vita, Uria hakulala na mkewe. Daudi alipofanya kila aina ya jaribio ili Uria alale na mkewe, bado Uria hakulala. Alichokifanya, akaandika waraka akampa Uria, na kwa sababu Uria anamheshimu mfalme, akaenda kumpa yule mkuu wa majeshi. Na ule waraka ukaandikwa hivi: mwekeni Uria mahali penye vita vikali, apigwe afe na auawe. Na kwa kanuni ya kifalme kulikuwa hamna demokrasia. Mfalme akishasema amesema, lazima litendeke. Kweli Uria akawekwa mahali penye vita vikali na akauawa. Baadaye Biblia inatuonyesha kwamba baada ya hapo Daudi akamtwaa yule mwanamke akawa mke wake wakati Uria amekufa.
Baada ya hapo Mungu akamtuma nabii kwa Daudi ili kumjulisha kosa ambalo amelifanya. Daudi akatubu mbele za Bwana na Mungu akamsamehe Daudi. Sasa baada ya Mungu kumsamehe Daudi, katika kutafakari, katika kufikiri, kwa nini nilikosea mbele za Bwana? Ni kitu gani kilinifanya nikosee? Maana alifika mahali kiwango chake cha kumjua neno kilipoongezeka, au kiwango chake cha kumjua Mungu kilipoongezeka, ndipo Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikalitenda dhambi. Kuepukana na maisha ya dhambi, kuepukana na maisha yasiyofaa, yasiyoendana na kanuni za watu wanaoenda mbinguni, ni mpaka pale ufahamu wako utakapojaa neno. Akili yako ikijaa neno, kuna vitu ambavyo huwezi ukavifanya, kwa sababu Biblia inasema hivi, neno la Mungu li hai. Kwa kadri unavyozidi kujaza neno ndani yako, ndivyo unavyozidi kujaza uhai wako wa kiroho. Manake mtu ambaye hajalijaza neno la Mungu, kuna sehemu ya uhai ambayo inakosekana kwenye maisha yake. Hiyo sehemu ya uhai ndiyo inayoachilia uhuru wa kiroho ambao atakuwa na uwezo wa kuziangusha ngome za adui.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa tunapozungumza uhuru wa kiroho, ni lazima viwango vyako vya kulifahamu neno, ni lazima viwango vyako vya kukua katika neno viongezeke. Nataka nikwambie hivi, mtu wa Mungu, usipokubali kukua kiroho, usipokubali kumtafuta Mungu katika nyakati tulizonazo, usipokubali kumfahamu Mungu binafsi, safari yako ya mbinguni unaweza kaishia pabaya. Neno linaposema yamkini hata walio wateule watapotea, manake waliomwamini Mungu, Mungu aliyowateua, aliwawekea tiki kwamba wanafika mbinguni. Inasema siku za mwisho watatokea manabii wa uongo, watawadanganya wengi. Hapo anasema yamkini hata walio wateule watapotea. Kwa nini watu watapotea? Ni kwa sababu hawana maarifa ya Mungu. Ukisha kuwa na maarifa ya Mungu, sio kila takataka zinaweza zikaingia kwenye ubongo wako.
Amen.
Kuna fundisho utalisikia litakataa, hautaendelea kusikia. Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia. Kile unachokisikia ndicho kinachotengeneza ufahamu ndani yako.
Amen.
Manake kama unataka kweli utawale ulimwengu wa roho na umiliki kwenye ulimwengu wa roho, maana yake unahitaji neno la Kristo, unahitaji neno la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa leo tuangalie hapa. Andika hivi: ili uwe huru katika kumiliki na kutawala kwenye ulimwengu wa roho, unahitaji mambo yafuatayo. Ili uwe huru katika kumiliki na kutawala kwenye ulimwengu wa roho, unahitaji mambo yafuatayo. Ili uwe huru katika kumiliki na kutawala kwenye ulimwengu wa roho, unahitaji mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unahitaji kukaa ndani ya Yesu. Jambo la kwanza, unahitaji kukaa ndani ya Yesu. Sema, jambo la kwanza,
Jambo la kwanza,
ninahitaji kukaa ndani ya Yesu.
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 Na jambo la pili, unahitaji neno lake likae ndani yako. La kwanza ni wewe ukae ndani ya Yesu, lakini jambo la pili ni neno lake huyo Yesu likae ndani Ya wewe, likae kwenye maisha yako. Hakikisha neno kila saa linazungumza na mtu wako wa ndani. Hakikisha neno kila saa linaongea na mtu wako wa ndani.
Amen.
Hakikisha neno kila saa linamsemesha mtu wa ndani, linamuhimiza.
Amen. Amen.
Lazima uwe na neno, utafakari neno.
Amen.
Manake unapokaa ndani ya Kristo, usalama wako wa kiroho, usalama wako wa kumiliki na kutawala kwenye ulimwengu wa roho, usalama wako wa kuziangusha falme na mamlaka zilizo kwenye ulimwengu wa roho zina mambo mawili ya msingi ambayo ni kanuni. Na ni kanuni kabisa ya kimungu.
Amen.
Kanuni ya kwanza ni kukaa ndani ya Yesu, lakini kanuni ya pili ni neno la Yesu likae ndani yako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fungua kile kitabu cha Yohana. Yohana 15 na mstari wa 7. Sema, ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Kuna mambo mawili yanazungumzwa hapa. Kuna swala la wewe kukaa ndani yake na kuna swala la neno lake kukaa ndani yako. Haya ni mambo ya msingi. Linapozungumziwa swala la ninyi mkikaa ndani yangu, maana yake ni hivi: ninyi mkidumu katika wokovu. Mtu aliokoka hatakiwi asubuhi anakuwa ameokoka, mchana alianguka. Jumapili ameokoka, anasubiri mpaka Jumapili nyingine aje atubu aokoke. Maana ya kukaa ni kudumu. Maana yake mkidumu katika wokovu, mkidumu katika maisha ya utakatifu, mkidumu katika maisha ya maombi, mkidumu katika maisha ya neno, anasema hapo ndipo tunapotakiwa tuombe chochote na tutatendewa. Kumbe kutendewa kwako ni vile unavyodumu kwenye maisha ya uchaji au kwenye maisha ya utakatifu.
Amen.
Vile ambavyo wewe umejinyenyekeza kwa Bwana, vile ambavyo umeyakataa maisha yasiyofaa, vile ambavyo umekataa maisha yasiyompendeza Mungu, huko ndiko kunakozungumzia kwamba ninyi mkikaa ndani yangu. Maana ya kukaa ni kutulia.
Amen.
Maana ya kukaa ni kudumu.
Amen.
Maana ya kukaa, maana yake wewe ni mtu usiyetangatanga.
Amen.
Wewe ni mtu usiyeyumbishwa na imani. Wewe ni mtu usiyeyumbishwa na vitu vya dunia hii.
Amen.
Kwa sababu unajua kwenye maisha yangu ninatakiwa kudumu kwenye maisha ya wokovu, ninatakiwa nikae kwenye maisha ya wokovu.
Amen.
Maana yake msisitizo wa Mungu kwa mtu yoyote anayetaka kujibiwa maombi ni kuhakikisha amekaa na kudumu kwenye maisha ya imani.
Amen.
Kwa nini maombi ya watu wengi wanapoomba hayajibiwi?
Amen.
Ni kwa sababu si watu waliookoka kikamilifu, ni watu wanaookoka kwa matukio, ni watu wanaookoka kwa sababu kuna jaribu, ni watu wanaookoka kwa sababu wana shida.
Amen.
Mungu tunampenda katika nyakati zote, neno tunalifuata katika nyakati zote. Na ndio maana ukisoma neno la Mungu linasema hivi, hata mpitapo katika maji mengi hamtagharikishwa.
Amen. Amen.
Lakini ukisoma neno hilo linasema Bwana atakupa raha. Manake Mungu ameyaweka majira ya kujaribiwa ambayo hayatakuwa ya raha, na Mungu huyo huyo ameyaruhusu na majira ya maumivu. Sasa hatuonyeshi upendo kwa Mungu kwa sababu tunataka kuna jambo atutendee, wala hatuonyeshi utii kwa Mungu kwa sababu kuna kitu tunataka tufanyie.
Amen. Yes.
Tunaonyesha utii kwa Mungu kwa sababu alitupenda, na kwa sababu alitupenda na sisi tunampenda. Maana yake tunamcha Mungu katika nyakati zote, na tunamcha Mungu Katika vitu vyote.
Amen.
Haijalishi wapi unapita, haijalishi umeomba haujajibiwa, haijalishi ndani yako kuna machozi au kuna furaha, ili mradi unajua kwamba ninahitaji kukaa kwenye neno, ni kuhakikisha una maisha ya kudumu ndani ya neno na ndani ya wokovu.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Anasema hilo neno likikaa na lenyewe ndani yenu, anasema ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Amen. Amen.
Manake mtu wa Mungu aliyemwamini Kristo, kwa lugha nyingine, hakuna ombi ambalo halijibiwi.
Amen.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Yes.
Hakuna ombi ambalo halijibiwi.
Alijibiwa.
Manake akiomba afya inatakiwa apate. Amesema ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtafanya nini?
Tatendewa.
Kumbe hakuna ombi lisilojibiwa mbele za Bwana.
Amen.
Kiwango chako cha neno, kiwango chako cha kumfahamu Kristo. Ninapozungumza kiwango chako cha neno, ninazungumza kiwango chako cha kumfahamu Yesu, au kiwango cha kumfahamu Mungu, au kiwango cha kumfahamu neno.
Amen. Amen. Amen.
Nikisema neno ni Yesu, nikisema Mungu ni Yesu.
Amen.
Manake chochote tutakachotumia kusema katika lugha hizi tunamzungumzia Yesu.
Amen.
Sasa anasema hayo maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Amen. Amen.
Maisha ya maombi anayoyaomba mtu aliyeokoka hatakiwi kuwa na ombi ambalo halijibiwi.
Amen.
Wakati mwingine kiwango chako cha uchaji au nidhamu yako mbele za Mungu kwa sababu ni ndogo, unapoona kuna mambo hajayajibu, unaweza ukaanza kujifariji kwamba yawezekana Mungu aliniumbia hivi, yaani mimi Mungu alinikusudia hivi tu, yawezekana. Lakini ukimruhusu Yesu, ukimfahamu Yesu, ukakaa vizuri vizuri kabisa, ukadumu. Nimekuambia hivi, kuna wakati ambao Musa alienda mbele za Bwana. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka, kuna wakati ambao Musa alimwendea Mungu akamwambia, Bwana, ninaomba niuone uso wako, au ninaomba niuone utukufu wako. Alipoomba hilo ombi, Mungu anamjibu ya kwamba hakuna aliyeniona akaishi. Anamwambia Musa, hakuna aliyeniona mimi akaishi. Yoyote aliyemwona Mungu, maisha ya zamani lazima yafe.
Amen.
Yoyote aliyekutana na Yesu, maisha ya zamani lazima yafe. Manake alimwambia Musa, ukiniona mimi lazima utabadilika.
Amen.
Ukiniona mimi kwa sehemu utabadilika. Na ndio maana ukija kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume unakutana na mtu anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mtesi wa watu waliookoka. Alikuwa ni mtesi wa watu wanaomwamini Kristo.
Amen.
Siku moja akaenda kwa makuhani, akasema, ninaomba waraka ni wakamate wote wanaoliitia jina la Yesu, niwalete Yerusalemu na kisha wauawe. Biblia inasema alipopewa ule waraka akaanza kuelekea huko Dameski. Wakati amekaribia akakutana na Yesu njiani. Alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Anasema, unani wewe Bwana wangu? Baada ya mahojiano hayo, unaona Biblia inazungumza baada ya hapo Sauli akakaa chini ya wanafunzi wa Yesu. Maana yake akafundishwa, akadumu katika imani. Baada ya muda, huyu Sauli ndio tunamzungumzia Mtume Paulo. Lakini nataka nikwambie hivi, ukifuatilia historia ya Sauli, Sauli hakuwa ni mpagani. Na nisikia watu wa Mungu, nimesema Sauli hakuwa, alikuwa na dini yake na alikuwa chini ya mwalimu mzuri wa Torati aliyekuwa anaitwa Gamalieli.
Pagani.
Manake Sauli siku zote alifundishwa kwa habari ya neno la Mungu, kwa habari ya Torati. Unapokuwa katika mchakato wa kutafuta kumfahamu Kristo kupitia neno lake, Yawezekana kuna vitu unaweza ukawa uvielewi hata ukisoma, lakini kwa kadri unavyoendelea kuna siku ambayo utakutana na Yesu, atabadilisha ufahamu, atabadilisha akili. Kama Sauli aliyekuwa muuaji, katika hali ya uuaji na kutenda dhambi, katika hali ya kuwatesa watu waliokoka, kwa sababu alikaa chini ya Gamalieli, kwa sababu alijifunza neno, kwa sababu maana ile kiu ya kukaa chini ya Gamalieli, maana yake kuna kitu huyu mtu alikuwa anatafuta, kuna kitu alikuwa anakitaka, kuna ukweli alitaka kujua kuhusu Mungu. Kuna mambo unaweza ukawa nayo kwenye maisha, kuna vitu unaweza ukawa navyo kwenye maisha. Ile siku utakayokutana na Yesu kupitia neno, maana yake kila kitu kitapinduliwa kwenye maisha yako na utakuwa huru. Na watu wakaanza kumshangaa Sauli kwamba huyu Sauli si alitumwa kwamba aje waue watu, imekuwaje na yeye anaanza kumhubiri Kristo kwamba ni mwana wa Mungu, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Manake huyu alikutana na neno ambaye ni Yesu.
Amen.
Na ukitaka kumfahamu Yesu utamfahamu toka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo.
Amen.
Na ndio maana neno linasema, ukisoma tu kitabu cha Mwanzo na yenyewe inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Manake mianzo yote inayozungumziwa inamzungumzia Mungu. Mianzo yote inayozungumziwa inamzungumzia neno. Mianzo yote inayozungumziwa inamzungumzia Yesu ambaye ni Mungu ambaye pia ni neno. Manake mtu yoyote anayejibidisha katika neno, anayejibidisha katika mafundisho ya kweli, maana yake ni kwamba kwa kadri siku zinavyoendelea kuna ufahamu ambao atakuwa nao, ataviamuru vitu na vitatokea.
Amen.
Kuna ufahamu ambao atakuwa nao, atatoa hekima ambayo itatoa majibu mahali ambapo kulikuwa hamna uwezekano wa suluhu.
Amen.
Nataka nikwambie hata hekima ya namna ya kuishi sisi wenyewe kwa wenyewe inategemea tunavyolifahamu neno.
Amen.
Kama umesoma Biblia, imezungumzia kwa habari ya kuchukuliana. Nimesema habari ya kufanya nini?
Chukuliana.
Sasa ukilifahamu neno utaweza kumchukulia mtu ambaye ameshindwa kuchukuliwa na watu wa kawaida. Kwa sababu mtu anayelifahamu neno hatembei kwenye ukawaida. Mtu anayelifahamu neno hatembei kama wanavyotembea watu wasilifahamu neno. Wewe ukilifahamu neno litakupa mtembeo wa aina yako. Nimekuambia jambo la kwanza ni wewe kukaa ndani ya Yesu. Jambo la pili ni huyo Yesu sasa uliyemwamini uhakikishe kwamba na neno lake limekaa ndani yake. Kwa nini lazima neno la Mungu likae ndani yako? Kwa andika hapo, kwa nini lazima neno la Mungu likae ndani yangu? Kwa nini lazima neno la Mungu likae ndani yangu? Kwa nini ni lazima unahitaji neno la Mungu likae ndani yako? Jambo la kwanza, neno la Mungu linapaswa kukaa ndani yako kwa sababu vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa neno. Neno la Mungu linapaswa kukaa ndani yako ni kwa sababu vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa neno. Manake uumbaji ni neno. Yote yaliyotokea ni yeye neno ambaye ni Yesu. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, nitasoma ule mstari, nitaanza mstari wa pili na mstari wa tatu. Sema, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Vyote vilivyofanyika kwa huyo.
Vyote vilivyofanyika kwa huyo.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Sema tena, huyo mwanzo.
Huyo mwanzo.
Huyo mwanzo.
Huyo mwanzo
alikuwa kwa Mungu.
Alikuwa kwa Mungu.
Maana yake huyo mwanzo alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Alafu neno linasema mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
kwa huyo,
kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Maana yake kumbe huyu neno ambaye ni Yesu, huyu neno ambaye ni Mungu, huyu neno ndiye aliyefanya vyote vilivyofanyika. Maana yake hapo, kwa nini kama Mungu alishaumba huko toka zamani, kwa nini leo na sisi tunaambiwa vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa hiyo? Maana yake kama kuna vitu unataka vifanyike kwenye maisha yako, lazima uhakikishe huyo mwanzo ambaye ni neno anakuwepo ndani, huyo mwanzo ambaye ni Yesu anakuwepo ndani yako. Maana yake pale unapokosa neno, maana yake ni kwamba neno lina asili ya utendaji. Ndio maana kuna vitu vilifanyika. Maana yake wewe kukosa neno la Mungu ni kukosa utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Ameisha sema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo lolote, nalo litatendeka. Kumbe neno la Mungu lina tabia ya kutenda, lina tabia ya kufanya. Hatuombi kwa maneno matupu, wala hatumtafuti Mungu kwa maneno matupu.
Amen.
Tunamtafuta Mungu ndani ya neno tumuone, na ndivyo tutakavyoomba na matokeo tutaona. Ndio maana kumbe lazima ujue kwamba umeokoka, lazima ufahamu hivi, ili mambo yafanyike unahitaji neno. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 na mstari wa 9, Waefeso sura ya 3 mstari wa 9, sema, na kuangaza watu wote
Na kuangaza watu wote
habari za madaraka ya siri hiyo,
habari za madaraka ya siri hiyo,
na kuangaza watu wote habari za madaraka ya siri.
na kuangaza watu wote habari ya madaraka ya
Kumbe ndani ya kulifahamu neno, ndani ya kumfahamu Kristo, kuna kitu kinachoitwa madaraka ya siri au mamlaka ya siri. Manake kwenye ulimwengu wa mwili tunaweza tukana na mwenyekiti wa mtaa, na nisikia watu wa Mungu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukawa wewe ni mwenyekiti wa mtaa wa rohoni.
Amina.
Manake ndani ya mtaa wako shetani hawezi kutenda kazi, mwenyekiti upo.
Amen. Amen.
Akitaka kufanya chochote, akitaka kuua mtu, akitaka kuweka msukule ndani, wewe mwenyekiti umeishaona, kwa sababu ya madaraka ya nini?
Amen.
Ya siri. Sasa yale madaraka ya siri ndiyo yanayokupa uwezo wewe wa kuzuia madhara ambayo adui amekusudia kwenye maisha yako na kwenye maisha ya wengine.
Amen.
Sasa kinachomfahamisha mtu yale madaraka ya siri ni neno la Kristo au neno la Mungu linapokuwa ndani yake. Ukiendelea mbele kidogo, anasema hivi, ambayo tangu zamani zote, sema ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote.
Amen. Ambayo tangu zamani ilisitirika katika aliyeviumba vitu vyote.
Manake haya madaraka kabla neno hajawa mwili, sawa?
Amen.
Kabla neno hajajitokeza, haya madaraka yalisitirika, yalifichwa. Hatukuwa na uwezo, hatukupewa mamlaka. Ndio maana Yesu anasema nimewapeni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachowazuru. Maana yake ni kwamba kabla ya Yesu, kabla ya kifo chake msalabani, kuna madaraka ya siri yalifichwa. Sasa hayo madaraka ya siri, unapokaa katika neno, unapomfahamu Yesu, maana yake ni kwamba na wewe kuna siri za mbinguni utazifahamu. Hizo siri za mbinguni maana yake ni kwamba zitakupa uwezo wa kupigana vita kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Mtu yoyote aliye na siri, huyo tunasema ni jasusi. Bwana asifiwe. Huyo ni nani?
Amen.
Ni jasusi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa ya kwamba, imeandikwa ya kwamba kuna madaraka ya siri yaliyositirika tangu zamani.
Imeandikwa ya kwamba, imeandikwa ya kwamba kuna madaraka yaliyositirika tangu zamani.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninakamata madaraka hayo Ninayashika madaraka hayo yakawe mikononi mwangu kwa neno, yakawe mikononi mwangu kwa neno, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Nakamata
Madaraka ya siri yawe mikononi mwangu, uhuru wa kiroho uwe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie tena Bwana kwa makofi.
Amen.
Ule mstari wa 10 sema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hekima ya Mungu, sema
Hekima ya Mungu
iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Katika
Kumbe ndani ya ulimwengu wa roho kuna hekima, lakini hiyo hekima itajulikana kwa namna ya kanisa au watu waliookoka.
Amen.
Kumbe kuna hekima zipo zinatawala katika ulimwengu wa mwili, maana yake zimetokana na ulimwengu wa roho. Ili wewe uwe na hekima unamhitaji Mungu ambaye ni roho. Huyo Mungu ambaye ni roho anapatikana kwenye neno. Akishapatikana kwenye neno, vile unavyojibidiisha kumfahamu, maana yake kuna hekima itakayowekwa ndani yako. Kuna neno tu utalitamka moja tu linaweza likabadilisha hata upepo wa nchi nzima, linaweza likabadilisha dhoruba, kwa sababu ulimwengu wa roho unatambua nani anayo hekima na nani hana hekima. Kumbe sisi kama kanisa au watu tuliookoka, sisi ndio walimu wa hekima, kwa sababu neno la Mungu linaishi ndani yetu. Kwa sababu linaishi ndani yetu, pale tunapolitoa lile neno, maana yake ni Bwana ametoka ndani yetu na ameachilia kitu kwenye maisha ya watu. Ndio maana anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Maana yake ni kwamba wanapata afya si kwa sababu wewe labda una kitu so special. Wanapata afya ni kwa sababu ndani lina neno, alafu lile neno ndio uzima. Manake mtu mwenye neno chochote anachokitamka kinaachilia uzima.
Amen.
Chochote anachokisema kinaachilia uzima, ni neno. Manake anasema kumbe kuna siri ambayo lazima inahitaji ijulikane kwa mataifa. Na ukisoma kile kitabu cha Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa 19, Biblia inasema vitoto vyangu, sema vitoto vyangu.
Vitoto vyangu.
Yaani ni lugha ya kujivuna, vitoto vyangu. Anasema ambao kwamba, sema ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Kristo kuumbika ndani ni vile unavyotunza neno la Mungu. Manake Yesu akishaumbika ndani, manake anasimama na mtu wako ndani kupigana vita. Sasa kama Yesu ameumbika, ni kitu gani kinachoweza kikatushinda kwenye haya maisha? Ni kitu gani ambacho hakiwezekani kwa Mungu? Yule ambaye ni Mungu, yule ambaye aliumba vyote, yule ambaye alifanya vyote, huyo anatakiwa kuumbika ndani yetu kwa neno.
Amen.
Sio kitu kingine, sio kwa kutabiriwa na manabii.
Amen.
Sio kwa kutabiriwa sijui na nani.
Amen.
Wala sio kwa kuambiwa nimeota ndoto. Yeye anachohitaji akishaumbika ndani, atakupa mwelekeo wa maisha yako, atakuonyesha baraka yako wapi ipo. Manake kama yupo ndani, yeye atakuongoza. Kama yupo ndani, manake atakutunza. Hakuna chochote kitakachoibiwa kwenye maisha yako. Anasema watoto wangu, ninaona uchungu. Na kwa nini anaona uchungu? Ni kwa sababu Kristo bado hajaumbika ndani yetu. Manake Kristo akishaumbika ndani, pale unapouambia mwili kwamba kwa jina la Yesu ninakuamuru kichwa nyamaza, manake ni yule Kristo aliye ndani yako kwa kutumia kinywa chako ndiye aliyemwambia kichwa kwamba unyamaze. Kwa hakikisha Yesu Kristo kwa neno lake anaumbika ndani yako na kwenye maisha yako.
Amen.
Usikubali mtoto wa Mungu kwamba kuhakikisha inapita siku haujasoma neno.
Amen.
Usikubali.
Kwamba inapita siku haujaomba. Usikubali kwamba inapita siku haujaingiza chochote kilicho cha rohoni. Tusiwe Wakristo wa dini, tuwe Wakristo wa maisha ya Ukristo, tuwe Wakristo wa maisha ya utakatifu. Tusiwe watu ambao tumefuata dini, tusiwe watu ambao tumemfuata labda baba au mama alikuwa anaabudu dini hii. Tusiwe watu ambao tumefuata vitu, tuwe watu ambao tumemfuata Kristo. Yule Kristo tuliyemfuata akiumbika ndani yetu sawa sawa. Maana yake kuna wakati ambao hatutatumia nguvu hata kuyatafuta maisha. Tutatamka katika namna ya uumbaji na vitu vitatokea. Utasema tu kwa jina la Yesu, ninaibariki biashara yangu, ninabariki watoto wangu, ninabariki uzao wangu.
Amen. Amen.
Maana yake ile baraka ukitamka, kwa sababu Yesu ameumbika ndani yako, maana yake wewe unafanyika kuwa kinywa cha Bwana.
Amen.
Wewe mtoto wa Mungu ni kinywa cha Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Biblia anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amen.
Maana yake Yesu anataka utabiri. Hezekia anaulizwa, anamwambia unaamini kwamba hii mifupa mikavu inaweza ikawa hai? Anasema Bwana wewe wajua. Hezekia anaambiwa tabiria mifupa mikavu.
Mikavu.
Maana yake pale mahali ambapo pana ukavu kwenye maisha yako, Yesu akiumbika, utatamka zile nyama za uchumi zitatokea. Utatamka zile nyama za afya zitatokea.
Amen. Amen.
Utatamka nyama za uzao zitatokea. Ni kwa sababu Kristo ameishaumbika ndani.
Amen. Amen.
Manake si tunatamka vitu vitokee, tunatumia nguvu kubwa, ni kwa sababu kiwango chetu cha kujibidisha katika neno kimekuwa ni kidogo. Maana yake ni kwamba hatuwezi tena kupata matokeo. Ndio maana Biblia inasema nimeona watumwa wakipanda farasi na wafalme wakitembea kwa nini?
Amen.
Kwa miguu.
Miguu.
Maana yake huyu mfalme ambaye ni wewe uliokoka, kwa sababu Biblia inasema ninyi ni ukuhani wa kifalme. Kwa wanapozungumzia hawa wafalme ni watu waliokoka. Sasa anasema nimeona watumwa wamepanda farasi, alafu wafalme wanatembea kwa miguu.
Amen.
Kama Kristo asipoumbika ndani, maana yake ni kwamba utaishi maisha ya utumwa, utaishi maisha ya maonevu, utaishi maisha ya umaskini.
Amen.
Hata kama Mungu hakuweka ndani yako kuwe na umaskini, utakaa. Kuna vitu haviondoki mpaka Yesu ameumbika ndani. Kuna vitu havitoki mpaka huyo Yesu uliyemwamini ameumbika ndani.
Amen.
Utaanza kuona mabadiliko yanatokea kwenye maisha, kwa sababu ukisema ni Yesu amesema, ukitamka ni Yesu ametamka, ukitembea ni Yesu ametembea, ukienda kufanya biashara ni Yesu amefanya biashara.
Amen. Amen.
Hiyo ndiyo maana ya mtu ambaye Kristo ameumbika kwenye maisha yake.
Amen.
Hiyo ndiyo maana Yesu kuumbika ndani ni utendaji ule wa Mungu kwenye maisha, utendaji wa Mungu.
Amen. Amen.
Hautadanganywa na imani potofu kama utakaa na neno. Yeye aliyesema mujihadhari, siku ya mwisho patatokea manabii wa uongo.
Amen.
Unajua nini kinatokea akitokea nabii wa uongo? Kwa sababu ameumbika ndani, anakuambia ndo huyo nabii wa uongo, ndo huyo, pita huko. Neno.